E bwana, mambo vipi? Ujambo na karibu tena tukazungumze masuala mazima ya kimichezo. Taarifa iliyopo ambayo ipo na enea katika mitandao ya kijamii kwa wale wana sports ni kuhusu Feisal Salum Toto. Lakini kwanza, kama ilivyo ada wa Tanzania, ni kusalimu, karibu sana. Kama ndo unajiunga nami, usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kabisa, ili kwa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu tunapoziweka hapa. Bana Feisal Salum Toto alikuwa anatakiwa na klabu ya Yanga, lakini vile vile kwenye msimu uliopita na vile vile na Simba, na wakiwa wanapeana nguvu au kutunishana nguvu kuona nani anaweza akaibuka na kumbeba huyu Feisal Salum Toto kutoka pale katika viunga vya Azam na kuja Kariakoo, nikimaanisha Yanga na Simba. Sasa bwana, Yanga wao wamepandisha dau la kuweza kumchukua Feisal Salum Toto. Mpaka sasa hivi kiwango ambacho kimewekwa na Yanga pale ni takribani milioni 650 ambazo wanataka kuziweka pale ili kumchukua Feisal Salum Toto, milioni 650. Yanga wanazidi kupanda kila siku, wanazidi kupanda dau kuhakikisha wanamchukua huyu nyota Feisal Salum Toto. Kumbukwe alitoka pale Young Africans akiwa na migogoro ya hapa na pale kwa mashabiki, lakini vile vile kwa viongozi, mpaka akawa anaingia kwenye mitandao ya kijamii anasema kwamba yeye kurudi pale Yanga ni hadi mpaka Engineer Hersi aweze kutoka, lakini mambo yameenda ndivyo sivyo. Mpaka sasa hivi inaonekana kijana yuko tayari kurudi pale Jangwani kukipiga kabisa katika viunga vya Jangwani pale. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa iliyopo kwa sasa hivi kutoka kwa Feisal Salum Toto ambaye anaonekana kabisa kuja pale Yanga. Pengine Simba nao wanasemaje? Simba na wao bado wanaonesha nia na nguvu za kuweza kumchukua Feisal Salum Toto, mpaka wanasema kwamba huu msimu ni lazima aweze kutoa pale katikati, aweze kukivuruga pale, kukiwasha, waone mambo yanaendaje. Lakini kwa kadri ambavyo taarifa za ndani kabisa zinavyozidi kwenda ni kwamba Young Africans nao wameshamalizana kabisa, wanamalizana na Feisal Salum Toto kuhakikisha anarudi pale katika viunga vya Jangwani. Ikumbukwe pale katikati Aucho Mudathir haya watu wanapiga pale, lakini ana uwezo wa kucheza nambari 10 pia. Kwa hiyo atakuwa na faida kubwa sana atakapofika pale Young Africans, lakini vile vile atakapofika pale Simba Sports Club anaweza kawa na mchango mkubwa sana pia kwa eneo la katikati kusaidia na kina Ngoma pale, lakini tusubiri tuone atakayeshinda atashinda. ABN TV, usisahau kusubscribe na